Mwanadamu yoyote wa kiungu, sasa nazungumzia wa kimungu. Kuna mwanadamu wa kawaida, alafu kuna yule ambaye hajapokea roho ya dunia. So mwanadamu yoyote ambaye ana uungu ndani yake ana maisha mangapi? Angalia vidole, ana maisha mangapi? Matatu. Mwanadamu yoyote wa asili ya kimungu ana maisha mangapi? Matatu. Ana maisha ya mwanadamu yoyote wa kawaida. Ukimchana mlevi ana damu, na mimi nina damu. Ndani ana moyo, na mimi nina moyo. Ana figo, na mimi na figo. Hayo ni maisha ya kila mwanadamu. Mambo ya Walawi 17:11. Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Point ya msingi ni hii, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu. So uhai wa mtu upo kwenye nini? Naomba nimuelewe. Nimesema mwanadamu ambaye ana asili ya kimungu ana maisha mangapi? Matatu. Maisha ya kwanza ni ya kila mwanadamu, kila mtu wa dunia anayo na yeye anayo. Mwanadamu ana damu, ule wa mtaani, na wewe wa Mungu una damu. So every man has a blood, and because of that the life is in the blood. Bila sema uhai wa mtu upo katika damu. Ndio maana leo hii tukikunyonya damu yote hii, hata tusipokupiga sindano ya sumu, tukakunyonya damu yote zwi, tukaitoa, nini kinatokea? Unakufa. Kwa sababu maisha yako kwenye nini? Tukikata mguu afu damu ikabaki kwenye circulation, anaishi aishi. Tukikata pua unaishi. Lakini tukigusa tu sehemu ambapo damu kwenye maeneo ya moyo moyoni hapo na kwenye ubongo, huwezi kuishi tena. Tena kupata hata kwenye ubongo unaweza kuwa mwehu, lakini kwenye moyo tukitempa na moyo, kwa sababu damu yote inapita kwenye moyo, inapusha oksijeni, ndio inaenda kwenye sehemu zingine za mwili. Hakuna damu inayozunguka bila kupita kwenye moyo. So hata damu ambayo inapita huku kwenye visigino vyako huku, inapita kwanza kwenye moyo huku, inachukuliwa oksijeni, inaipa moyo maisha, alafu inapelekwa kwenye sehemu zingine za mwili. Sasa mtu wa kimungu ana maisha matatu. Ana maisha ya kwanza ambayo hayo ni mwanadamu wa kawaida yote tumeisoma. Maisha ya pili ni ile kwenye Mwanzo 2:7 mpaka 9. Umefika? Haraka haraka. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. So maisha ya pili ya mwanadamu ni maisha yanayopatikana katika nini? Nafsi. Nafsi hai. Hiyo ni maisha ya pili ambayo pia mwanadamu wa kawaida anayo. So mwanadamu ana damu ambako ndani kuna uhai, alafu mwanadamu wa kawaida anayo pumzi ya uhai aliyopuliziwa. Sio kwa sababu ameokoka, ila kwa sababu Mungu amempulizia toka kuzaliwa. Na ndio maana mtoto akizaliwa anatakiwa afanyaje? Alie, asipolia anafanyaje? Maana yake anamshtua, lia kidogo ili pumzi ipite kila sehemu. So maisha ya kwanza ya kwenye damu. Maisha ya pili ni nini? Pumzi ya uhai kwenye nafsi. Hiyo ndio inakufanya unakuwa mtu. Ndio maana unasikia mtu akisema jamaa ana utu sana. Ule utu ule ni maisha. Jamaa ana moyo mzuri. Ule moyo mzuri ni nini? Ni maisha. Ule dada ana roho ni mbaya. Maana yake tayari ni maisha yale asili ya, yani nafsi imepigwa. Sio ile nzuri tena, imepigwa. Maisha ya tatu hii ndio hatari. Hapa ndipo tunapoishi sisi sasa. Huku ndio ambako mimi natamani ujue. Yohana 15:19. Haya ndio maisha ambayo sasa wewe unayo ambayo yule hana. Lakini kwa nini si ulimwengu? Mimi niliwachagua katika ulimwengu. Kwa Mungu anakuambia hapa aina nyingine ya maisha ambayo una operate kutokea sio ya ulimwengu huu. Kwa ulimwengu huu mlikuwepo kama wale wengine ambao wanadamu wanapumza uhai, lakini bado nikaja nikawanyofoa kule, nikawaleta kwenye ulimwengu wa kwangu mimi na nikawapa cha kwangu mimi. Hicho kinatofautisha nyinyi na wale. Kwa Yesu anasema hivi, kwa kuwa ninyi si ulimwengu huu. So kama mimi si ulimwengu huu, na operate kwenye ulimwengu mwingine? Hapa ndio unapewa ninyi hamkupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa nani? So kila aliye kwa Mungu amepokea roho ya dunia Mungu. Lengo ni nini? Imtoe kwenye operation za kidunia, imfanye kuwa mtu wa Mungu. Ndio maana yale ambayo yanaumiza watu wengine, wewe hawezi kukuumiza. Yale yanayofurahisha watu wengine, wewe hawezi kukufurahisha. Amen? Amen. Leo hii Diamond akija hapo, watu wataenda hapo, watajaa, watapiga kanyaga, kanyaga, watasherehekea. Wewe mbona ukienda hapo ukipiga kanyaga hazinogi? Kuna kitu umeingiziwa, you have been injected a system. Kuna mfumo umeingiziwa huko ndani. Huo mfumo unakuambia, brother, this is not your life. Wewe sio mtu wa hivi. Lakini ukisikia wimbo unasema hivi, Mungu wa malipizi ameshinda vita kwa ajili yangu, unasikia hapa ndo nyumbani, hapa ndo home. Kwa nini kanyaga haikutishi? Haikufurahishi? Sio nyumbani kwenu. Yaani uko na mshikaji wako umepanga nyumba moja, yeye akisikia kanyaga, kanyaga, si Diamond baba lao, yeye anafurahia maisha, yani ndio amemaliza maisha, mwambie kitu, si ndio? Akisikia kanyaga, yeye anaona basi maisha hapa ndio furaha zilipo. Wewe mbona huenjoy ukisikia? Kwa nini? Lakini ukisikia tu wewe ni Bwana, Mfalme unatawala milele. Unasikia kuna kitu kinakuwa activated. You feel something. Why? There is spirit of a living God. So Mungu ametuumba sisi kwetu kwenye mfumo huo wa cooperate hivyo. Kuna baraka nyingi ambazo hatuwezi kuzipata kwa sababu tumekataa kukua kufika kwenye level ya nani? Ya uwana. Tumeamua kuishi kwenye level ya nani? Ya utoto, ya wokovu. So tuna operate kwenye maisha matatu. So mwanadamu asili ya Mungu ana maisha matatu. Anao maisha katika damu kama mwanadamu wengine, anao maisha katika nafsi kama mwanadamu wengine, lakini ana kitu kinachomtofautisha na yule mwanadamu mwingine, kinaitwa roho wa Mungu ndani ya huyo mtu. So anaambiwa hapa wanaofanya biashara wafanikiwi, anasema well ni wao, let me try. Anaingiza pale biashara, wateja wanajaa namna hii. Kinachovuta wateja ni nini? Yeye ana operate kutoka Zion, sio kutokea hapo duniani. Dhamiri ya kukua, mtu wa Mungu, lete badiliko kwenye familia. Mungu amekujua wewe. Imagine wewe unavyojiona katoto hapa, mtu wa kawaida. Mungu anakuita wewe ni mji. Can you imagine that? Wewe ni mji, you are the city. Ila kwa nini hatuonyeshi nuru? Tumekubali kubaki katika level ya kitoto, level ya kuishi kwenye walokole. Walokole ndio wanaouliza, hivi mwanamke akivaa suruali inayobana ni dhambi au sio dhambi? Hao ni walokole. Lakini mtu wa Zion hana habari ya mavazi yako, anajua aliyebadilishwa na Mungu. Isho mavazi, atajua tu kwamba hili vazi kwa Mungu halifai. Yeye mwenyewe hahitaji kuhubiriwa. Mimi siwezi kupiga mlegezo hapa nikaja nikaenjoy maisha. Siwezi. Why? Sio maisha yangu haya. Lakini mlokole, hivi nitajuaje kama huyu mke ni wa Mungu? You have the spirit. Sana kuongoza. Una roho wa Mungu ndani. Level ya ulokole inatuchelewesha. Na ndio maana walokole wengi wanaoperate katika dini na sio katika hekima ya Mungu. Bonge la point. Dini ni nyingi kwenye Ukristo, lakini Ukristo sio dini. Wakristo wanaitwa Wakristo ni watu wenye sifa ya Kristo. Naomba niwaambie kitu kimoja, system inayokuwezesha wewe kufanya makubwa ni maisha ya tatu. Maisha gani haya? Bali ninyi si walimwengu huu. Yesu anaponya kilema, alafu anasema go and heal the sick. Yesu anaponya mtu anakuambia nendeni mkaponye. Brother, mwanadamu anaweza kuponya mwanadamu mwenzake? Niambieni basi, mwanadamu anaweza kuponya mwanadamu mwenzake? Lakini Yesu anasema nendeni mkaponye wagonjwa, nendeni mkafufue. Anatuambiaje tukafufue? Anatuambia tukaponye wagonjwa. Anajua kuna kitu nimewaingizia huko ndani kina uwezo wa kuponya wagonjwa, kina uwezo wa kufufua. So mwana kawaida hataweza, lakini wewe utaweza. Kwa nini? System iliyokuingizia. Watu wa Mungu, kuna namna ukishakuwa wa Mungu lazima uelewe signals. Mimi nilikuwa nakumbuka ili nijue muda wa miujiza umefika, nikiwa madhabahuni, nikiwa nahubiri kama hivi, nasikia kama kuna kama cheche zinatembea kwenye mikono yangu. Kwa miaka mingi nilikuwa sijui ni nini, mpaka siku Mungu alivyonifundisha, ukiona hivyo maana yake ni wakati wa kufanya muujiza, muujiza dhahiri unatokea. So nikajiuliza, aha, mara ngapi nimepishana kufanya miujiza? Sasa usije ukajichanganya tu ukafika tu kanisani umejikoka unapiga tatu kavu, unafika kwenye ibada. Leo Bwana atatembea isivyo kawaida. Vilema, watu wasiosikia waje hapa mbele. Utapiga raka kakaka, itashindikana. Bado utasema sasa Bwana amenipa ufunuo hapa, ameniambia tutafanya baadaye. Acha tufundishe neno la Mungu. Hujawahi kuona mtu anakemea mapepo baadaye anasema huyo ni adui, huyo ni adui. Anataka watu wasikie neno. Brother, kemea pepo litulie, tuendelee na neno kwanza. Nashangaa mbebeni mwekeni kwanza ndani huko, huyo ni njia ya adui ili mtu asijifunze neno. Brother, zima moto adui kwanza, tule neno. Unatakaje tule neno wakati kuna mtu kule anateswa na mapepo? Level kukua kuna faida. Unajua haki zako zinazotolewa bure na Mungu. So imagine unaweza kuwa unapambana kutafuta hela ujenge nyumba, kumbe nyumba unayo, ipo wapi? Kwenye level ya uwana. Unaweza ukapambana kuanzisha kampuni, kumbe kampuni unayo, unatakiwa tu ukue hapo juu. Ipo kwenye level gani? Kwenye level ya uwana. Hallelujah. Hallelujah. Wana wa Israeli walikuwa Misri, walijenga nyumba walipofika nchi ya ahadi. Walijenga nyumba pale. Mungu aliwaambia nyumba hizo zote nawapa za kwenu. So waliojenga wakatimuliwa. Watu wa Mungu, jifunze kujua ishara za mtembeo wa Mungu. Kuna mwingine ukiwa unahudumu kama hivi unashangaa tumbo linauma. Wakati unahubiri unasikia tumbo linauma, sio kwa ajili yako, hiyo ni signal unaambiwa kuna mtu mwenye shida ya tumbo. Mmulike chapu, maisha yaendelee. So katikati tunaona nasikia hali ya maumivu kwenye tumbo. Ah, mimi katika jina la Yesu uzima unaingia. Check, issue imeondoka. Sasa kwa sababu nani nimepona, ukasema mwenye HIV. Haya, katika madokta hapa tupime. Ndugu, naomba nikwambie kuwa mwanadamu ana asili ya Mungu ana operate kwenye maisha matatu. Nishakuelewesha. Maisha ya kwanza ni hayo ya kawaida, maisha ya pili ya kwenye nafsi, lakini maisha ya matatu ni ya rohoni.
Katika hali ya kawaida mwanadamu kuponya haiwezekani. Lakini Yesu anasema nendeni mkapoze wagonjwa. Mnapozaje wagonjwa? Maana Yesu anajaribu kuambia hivi, kuna system ndani yako ambayo nimekuwekea ina uwezo wa kuponya wagonjwa. Lakini sasa huwezi kugraduate kwenye level mpaka Mungu mwenyewe ahusike. Amen.